Kadhi mkuu wa Mkoa wa Pwani Sheikh Hamis Mtupa amewaomba waumini wa dini ya Kiislamu pamoja na waumini wa dini nyingine zote hapa nchini kuepuka kufanya vitendo ambavyo vinajenga chuki na kuchochea vurugu wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu zinazoendelea, jambo ambalo linaweza kuvunja amani na utulivu. Sheikh Mtupa ametoa rai hiyo wakati wa ibada ya swala ya Idi el Haji iliyofanyika katika msikiti mkuu wa Mwanalugali mkoani Pwani, ambapo amesema lazima jamii ielewe kwamba amani na utulivu vilivyopo hapa nchini ni tunu toka kwa Mungu, hivyo kamwe Watanzania wasikubali kuona tunu hiyo inachezewa na kuvunjwa na baadhi ya watu wasioitakia mema nchi kwa uchu wa madaraka. Joseph Chewale aliyeko mkoani Pwani ana taarifa zaidi.
Allahu Akbar.
Waumini wa dini ya Kiislamu katika mji wa Kibaha mkoani Pwani wakiwa katika swala ya Idi al-Haji katika msikiti mkuu wa Mwanalugali kusherehekea sikukuu ya kuchinja. Katika ibada hiyo ya Idi al-Haji, Kadhi mkuu wa mkoa wa Pwani Shehe Hamisi Mtupa, pamoja na kuwahusia waumini wa dini hiyo kufanya ibada ya mara kwa mara, amezungumzia mwenendo wa kampeni za uchaguzi mkuu zinavyoendelea, huku akiwataka waumini wa dini zote kuepuka kufanya vitendo ambavyo vinajenga chuki na kuchochea vurugu wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu, jambo ambalo linaweza kuvunja amani na utulivu.
Tunaona hivi sasa kuhudhuria kwao kuna ingiliana na mambo ya ushabiki. Kumekuwa na ushabiki, kumekuwa na ukinzani, kumekuwa na baadhi ya viashiria vya fujo ambavyo vinaanza kuonekana katika kampeni mbalimbali, kitu ambacho kinaweza kikatusababishia Watanzania kuvunja umoja wetu, kuacha mshikamano wetu, tukaingia katika vurugu hata kabla ya kupiga kura. Kwa maana hiyo, tunawaasa Watanzania wote kwamba tuhudhurie katika kampeni zile za kisiasa kwa wasikiliza wagombea kwa utulivu na amani, na kampeni zinapomalizika watu watawanyike kwa amani, bila kuleta ghasia, bila fujo, bila viashiria vyovyote, kwa sababu sasa hivi tukianza kujiandaa kwa mihemko ya fujo, bila shaka hata ile tarehe 25 haitofika hata saa 6 ya mchana, tayari vituo vyote vya kupiga kura vitakuwa vimechafuka kwa fujo. Kwa hivyo kitu ambacho hatupendi kabisa kitokee katika ardhi yetu hii tukufu ya Tanzania.
Kadhalika amewataka viongozi wa vyama vya siasa kuwa mstari wa mbele kuhubiri amani wakati wa kampeni za uchaguzi, ikiwa ni pamoja na kutii sheria na kanuni za nchi.
Huu ni wito ambao tunautoa kwa Watanzania wote kuhakikisha kwamba tunakuwa wamoja, tunazidisha mapenzi baina yetu. Uchaguzi ni siku moja tu, lakini baada ya hapo kuna mamilioni ya siku ambayo yanaendelea kwa miaka 5. Sasa tusije tukaharibu amani ya miaka 5 kwa siku moja ya tarehe 25. Huu ndio wito ambao tunautoa kwa Watanzania wote kuhakikisha kwamba tunadumisha amani, tunadumisha upendo, tunabakia wamoja, tunabakia na mshikamano wetu baada ya tarehe 25. Hivyo tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aivushe nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kipindi hiki kigumu kwa salama na amani.
Amewataka Watanzania kwenda kwenye mikutano ya kampeni kusikiliza sera za vyama vya siasa ili wajiridhishe na kiongozi wanayemtaka, lakini katu wasikubali kuhadaiwa kufanya vurugu kwa maslahi ya watu wachache. Joseph Chewale, TBC, Pwani.